Na maana hiyo kwamba wahuni wakija wakutane naye moja kwa moja, na idadi hawana ni wengi, lakini Mungu anaweza. Mungu ana nguvu. Bwana Mungu alichofanya ikabidi atimize Mathayo ngapi? 24:24 inayosema kama siku hizo zisingefupishwa hakuna ambaye angeokoka. Ndio ile mnaona kufunga milango, ndio ile mnaona mashtaka ya ajabu ajabu. Yote hiyo ni kuzuia, ilikuwa kuzuia hii, lakini imefika haijafika jamani? Sasa point inayotaka kukwambia ni kwa kuwa walijua kila kitu kimeunganishwa na nini. Sasa baada naweza kufuta sasa, maana mnyama naye pia ameshafanya kakatwa, huyu kakatwa, huyu kakatwa, huyu kakatwa, hata huyu, hata hawa. Mmeelewa? Kwa hiyo mkisikia uongo mwingi juu yangu, walitaka malizia mpaka tukafika lango la ngapi? La saba, eh? Mwezi wa saba, mwaka wa saba. Sauti sasa yenyewe ilikuwepo, lakini mduara ulikuwa bado. Sauti ya saba na majira ya saba. Sasa majira imetimia kwa kuwa tumefika mtambo wa saba. Kwa hiyo namba hii ndio inafuta sasa siku ya sita, sauti sita, majira sita. Ulikuwa huwezi kusema nafuta, wewe unafuta kwa namba hii. Chuma huloa chuma, chuma huloa chuma. Yaani hapo sasa tumedelete. Kwa hiyo hapo ulikuwa unataka uchukue maji uyabadilishe kuwa damu ya mtambo, halafu sasa vile vyakula ulivyokula vya sumu, mavazi, sijui wapi, vyote na flash out moja. Ukiona kuna wanaodanganya mjini, waambie jamani, msidanganywe. Mungu Baba ameshakuja juu ya nchi. Simama tumshukuru Mungu.
Hata mpaka hii kamera inayonimulika hapa, mpaka kadi yako ya benki. Sasa bila Mungu Baba utaweza wapi? Kwa hiyo naomba umshukuru Mungu kwa nguvu zako zote, ukijua ni yeye aliyeyatenda haya, bila yeye ilikuwa haiwezekani kabisa. Mwambie Mungu nakushukuru Baba kwa damu yako nakubariki na kuinua, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Naomba nisikie sauti yako ya furaha. Baba, tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusujudia. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa, ni Bwana, hakuna kama wewe. Tunakubariki, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakusujudia. Mungu mwaminifu uliyetenda haya. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Asante, umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusujudia. Mungu mzuri umetenda yote haya, tunakupenda Mungu mwaminifu. Baba, ubarikiwe, utukuzwe, uhimidiwe. Tunakushangilia maana ni wewe uliyetuokoa. Yes. Ninapokwambia kwamba Eliya Adam Apuli alikuja na ramani ya kanisa, ni vile kabla ya unyakuo tulirushwa kutoka Ufunuo ngapi tumekuja 11 mpaka 20. Ile maana yake ndio ramani ya nini? Ya kanisa. Kwamba sasa 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 mpaka 20 mtajijua wenyewe. Mimi nimeshawaonyesha. Kwa hiyo Mungu Baba akatufikisha hapo. Lakini niwaulize, lango la 5 Shebati mwaka hakuwako kwamba mtafundishwa mpaka vichwa hakusema hivyo. Sasa mbona mkidanganywa mnasahau haraka? Basi mwambie Mungu sidanganyiki tena. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako ni za ajabu. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia. Matendo yako yanatisha Baba, bila wewe tulikuwa hatuwezi hata kidogo. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Unastahili kuabudiwa, umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusujudia, tunakushangilia. Wewe umetenda kwa damu yako. Hilo ndio hilo. Sasa jana nilikuwa natafiti kitabu hiki, nikagundua kwamba Mungu Baba ametajwa kwenye mstari 28. Sasa nimewatengenezea kijitabu kinachoonyesha mistari hiyo. Naamini kesho mtapata, ili muone kwamba bila huyu Mungu Baba nafsi ya kwanza ilikuwa haiwezekani kucross. Sasa hiyo namba wali make sure mpaka kwenye damu yako ipo. Ndio kabisa. Wali make sure ipo kabisa kwenye damu yako. Ndio maana unatakiwa ujivunie damu ya Mungu Baba ili flash, kwa sababu kitu kinachoitwa mwisho
Siku zote yani umeniuzi wewe, yani leo.
Shigelela!
Tanzania, Goshen, taifa ambalo umeliinua, umelichagua wewe mwenyewe kuwa urithi wako, kuwa taifa takatifu. Asubuhi ya leo tunakushukuru kwa ajili ya Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli, kanisa wake na watoto wake, tunawainua asubuhi ya leo, tunawaunganisha na utawala wa amani kuanzia sasa hivi, kuanzia sasa, makamu wa rais na familia yake, waziri mkuu na familia yake, waziri wa mambo ya ndani na familia yake, tunawaunganisha na utawala wa amani ulioko Sayuni. Asubuhi ya leo tunaunganisha baraza lote la mawaziri na utawala wa amani ulioko Sayuni. Asubuhi ya leo tunaunganisha sasa hivi manaibu mawaziri na makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu na maafisa wote wa wizara mbalimbali na sekta mbalimbali. Leo hii tunawaunganisha na utawala wa amani ulioko Sayuni. Asubuhi ya leo tunakushukuru kwa ajili ya wakuu wa mikoa, wilaya, tarafa, kata, vijiji, mitaa, kaya na nafsi zote za Watanzania. Tunawaunganisha na utawala wa amani ulioko Sayuni. Asubuhi ya leo tunakushukuru kwa ajili ya bunge lote la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, spika, naibu spika, katibu, watendaji wote wa bunge na wabunge wote na majimbo yao yote, tunawaunganisha asubuhi ya leo na utawala wa amani ulioko Sayuni. Asubuhi ya leo tunakushukuru kwa ajili ya mwanasheria mkuu pamoja na waziri wa sheria na mahakama yote, tunaiunganisha na utawala wa amani ulioko Sayuni. Asante kwa kuwa sheria ya uovu haitaonekana ndani ya taifa takatifu. Asubuhi ya leo tunakushukuru kwa ajili ya Rais wa Zanzibar, makamu wake na baraza lake lote la Mapinduzi, tunalibariki jina lako asubuhi ya leo kwa ajili ya baraza la wawakilishi, wakuu wa mikoa, wilaya, masheha wa Unguja na Pemba, wote asubuhi ya leo tunawaunganisha na utawala wa amani ulioko Sayuni. Asante kwa ajili ya jeshi la wananchi wa Tanzania, tunakushukuru kwa ajili ya JKT, tunakubariki asubuhi ya leo kwa ajili ya polisi wote asubuhi ya leo tunakushukuru kwa ajili ya immigration, zimamoto pamoja na magereza, usalama wa taifa nao tunawainua asubuhi ya leo wote kwa pamoja tunawainua na kuwaunganisha na utawala wa amani ulioko Sayuni. Mipaka yote ya taifa hili tunaiunganisha na utawala wa amani, tunawaunganisha na mtambo wa Mungu Baba kukagua yeyote ambaye analeta fujo akutane na Mungu Baba uso kwa uso, kila mahali, kila mkoa, kila wilaya, kila tarafa, kila kata, mataifa yote yaliyotuzunguka asubuhi ya leo yaliyopokea kanisa, na wao tunawaunganisha na utawala wa amani, tunawaunganisha na Sayuni ambako kuna amani, hakuna shida. Asante kwa majira iliyosimama asubuhi ya leo ambayo haitaruhusu vita, haitaruhusu vurugu mahali popote. Tunakushukuru maana taifa ina amani, mataifa yote yana amani. Asubuhi ya leo tunakushangilia kwa ajili haya uliyotutendea kwa damu ya Yesu. Yes. Shika neno. Na wewe umepata zawadi kwenye wapi Mike au anataka kujikabidhi kwa Mungu Baba? Kanywe supu, Mungu ametutendea jambo kubwa tayari.
Nimekuwa shika neno. Zamani nilijulikana kwa jina la ufahamu, lakini sasa hivi naitwa utawala wa amani, kizazi cha furaha. Namshukuru Mungu Baba aliyenihamisha kituo kutoka kule Kasulu, akanileta huko, akanifundisha, akaondoa zile akili zote sita za majira ya sita, majira sita zote, akanipa akili ya Mungu Baba mwenyewe. Namshukuru Mungu Baba kwa ajili ya kituo ambacho alishanipeleka kule Tunduma zamani. Namshukuru Mungu Baba, nimemwona Mungu kwa viwango vikubwa.
Kwa hiyo namshukuru Mungu Baba. Na leo nimesimama mahali hapa mbele za Mungu Baba na jikabidhi mimi kuhani utawala wa amani mbele za Mungu Baba, na kabidhi kanisa wa Mungu Baba, na kabidhi wafunuliwa wa Mungu Baba, na kabidhi kituo cha Mungu Baba, na kabidhi kaburi la Mungu Baba, na nakabidhi mji wote wa Tunduma kwa damu ya Mungu Baba.
Shika neno mwenye makubwa. Kwa jina naitwa Kuhani Safari Moja. Mimi nipo pale Songwe Vwawa zamani. Ninamshukuru Mungu Baba kwa ajili ya mtambo ambao umetoka. Majira zote nikitaka nije nikabidhi kwa Mungu Baba nimpishe kwenye kituo, nilikuwa nazuiliwa na shangaa nauli inapatikana sana. Sasa juzi kasema kama mtambo umetoka, basi mtambo anayezuia basi akutane na huo. Namshukuru Mungu kwamba ilipofika jioni ule mtambo ukaenda kufanya kazi, nauli zikaja. Bwana nibariki sana Mungu. Sasa najikabidhi rasmi mimi mwenyewe kwa Baba, kwa Mungu Baba, najikabidhi mimi na vitu vyote ambavyo Mungu Baba amenibariki, na mkabidhi Mungu Baba, na mkabidhi kanisa kwa Mungu Baba, na kabidhi familia yangu kwa Mungu Baba, wafunuliwe wote kwa Mungu Baba, mlima wa moto wangu na ukabidhi kwa Mungu Baba, na wapandaji na wale wote kituo ambacho Mungu Baba amenipa kukiongoza cha Vwawa pale Songwe, na chenye nakabidhi kwa Mungu Baba, na wote na uhalisia wote ulioko pale na mkabidhi Mungu Baba. Nimekwisha kuomba.
Shika neno. Kwa majina naitwa Kuhani Utii. Shika neno. Namshukuru Mungu Baba kwa ajili ya neema na kibali ambacho amenipa na kwa leo nimesafiri salama kutoka Mwanza Maridadi mji wa zamani. Mimi Kuhani Utii najikabidhi rasmi kwa Mungu Baba, nafsi yangu, moyo wangu, roho yangu najikabidhi kwa Mungu Baba. Kituo chote cha ukamilifu Mwanza Maridadi naikabidhi kwa Mungu Baba. Uzao wote wa Mungu Baba na ukabidhi kwa Mungu Baba. Sadaka zote, makapu yote, kila kitu, miradi yote ya kanisa naikabidhi kwa Mungu Baba. Hata kanisa mtarajiwa na mkabidhi kwa Mungu Baba. Nimekuwa.
Shika neno. Namshukuru Mungu Baba kwa ajili ya kuingia kwenye mtambo wa Mungu Baba. Mimi naitwa Kuhani Tunda la Roho wa Mungu. Leo najikabidhi kwa Mungu Baba, nafsi yangu na roho na vielekezo ambavyo Mungu ameweka ndani yangu ambayo ni kusudi, nakabidhi kwa Mungu Baba. Kanisa niliye naye namkabidhi kwa Mungu Baba. Uzao nilionao na ukabidhi kwa Mungu Baba. Kituo ninachokiongoza cha wilaya ya Madaba ambacho ni mlima wa utajiri na kikabidhi kwa Mungu Baba. Makuhani waliofunuliwa mahali pale na wakabidhi kwa Mungu Baba, na wanaendelea kufunuliwa na wakabidhi kwa Mungu Baba. Mashamba ya kanisa na kabidhi kwa Mungu Baba. Mali zote za kanisa na zikabidhi kwa Mungu Baba. Serikali iliyopo mahali pale na ikabidhi kwa Mungu Baba. Viongozi wote ngazi ya juu hadi ngazi ya juu sana. Imekuwa.
Shika neno liliingia Sayuni. Namshukuru Mungu Baba kwa ajili ya kunikabidhi leo hii. Kwa jina naitwa kwa mamlaka moja halisi. Namshukuru Mungu Baba kwa ajili ya kuweka yeye mwenyewe ndani ya mji ule wa Tunduma zamani, mahali ambapo yupo utawala wa amani. Namshukuru Mungu Baba, yeye yupo Tazara, zamani kunaitwa Moyo Mpya. Leo hii najikabidhi mimi mwenyewe kwa Mungu Baba, nakabidhi kile kituo kwa Mungu Baba, vile vile na watakatifu wote ambao Mungu Baba amewapata mahali pale uzao wake, vichwa pamoja na makanisa pamoja na mabinti wote na vijana wote na kabisa wa Mungu Baba. Vile vile nakabidhi Mungu Baba serikali yote ya mahali pale, nakabidhi Mungu Baba mitaa yote, nakabidhi kila kitu ambacho kinaitwa kwa jina langu kwa hii sadaka ya